Asante. Asante sana ndugu Spika. Asanteni sana wabunge wote wa Bunge la Wananchi Jacaranda na mawaziri wa Bunge la Wananchi Jacaranda. Mheshimiwa Spika, nilizungumza kuhusu mada iliyokuwa inahusu ulimwengu bila watu ni ulimwengu au sio ulimwengu. Lakini kwa sababu dakika nilizopewa hazitoshi, kwa hivyo nitaichanganua kwa haraka haraka, mradi tu angalau nieleweke, hata kama sio ile kikamili kamili, basi japo kwa ufupi. Mheshimiwa Spika, kuna siri moja nzito kabisa ambayo Waafrika hawajaigundua, na siri hii ipo kwa wazungu. Unajua kila siku watu wanakufa, na kama kila siku watu wanakufa, haitakiwi uweke mipaka ya watu wanaozaliwa ili kuweza kuchukua nafasi ya watu waliokufa. Nazungumza hii kwa sababu kampeni moja inapigwa, ni kampeni nzito sana katika bara la Afrika ya wanawake kuto kuzaa kwa maana ya family planning. Na hii ndio maana niliuliza kwamba je, ulimwengu bila watu ni ulimwengu? Kwa sababu kama unataka watu wasizaliane, kama hautaki watu wapya wazaliane, watu wapya wazaliwe na watu kila siku wanakufa, je, wewe unahitaji ulimwengu gani? Unaandaa ulimwengu gani wa baadaye ambao watu wanaweza wakaishi na kuweza kufanya maendeleo katika ulimwengu huo? Ndugu wananchi, mimi ningependa kuiomba serikali, ningependa kabisa kwamba niombe serikali zetu kwamba katika bara la Afrika lazima ifike hatua tujipangie mambo yetu sisi wenyewe. Lazima ifike hatua tujifanyie mambo yetu na tuwe na maamuzi kuhusu mustakabali wa maisha yetu sisi kama Waafrika. Na ni lazima ifike hatua tuwaulize wazungu lengo hasa walionayo ya kutaka kuikandamiza Afrika mpaka kufikia hatua ya kumpangia mtu mweusi namna anavyotakiwa kuzaa watoto wake. Na kama wanaweza wakampangia mtu mweusi idadi ya watoto wanaotakiwa kuzaa na namna Mwafrika anapaswa kuzaa watoto wake, hapa mwisho wa siku ndani ya miaka 50 tutakuwa na Afrika bila watu. Na kama tutakuwa na Afrika yenye watu, basi tutakuwa na Afrika yenye watu wazee, na si ajabu utakuwa na Waafrika yenye watu wagonjwa ambao hakuna hata watu wengine wanaoweza kuja nyuma yao na kuweza ku replace. Kwa hivyo lazima kwanza kabisa tupinge hii habari ya family planning. Lazima Afrika iwe na manpower ya kutosha ili Afrika iweze kujifanyia mambo yake. Na ndugu, kabla namba 3 hajaingia, nazungumza kidogo huku nikimsubiri. No, kweli. Asante ndugu Spika, kama ashakuja.